Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amezindua bodi ya mishahara ya sekta binafsi na kuiagiza kufanya utafiti wa kina wa kima cha chini cha mishahara na kuja na marekebisho yanayoendana na hali halisi ya maisha na uchumi wa nchi. Waziri Mhagama amesema kima cha chini cha mshahara kisiposimamiwa vyema kinaweza kusababisha migogoro isiyo ya lazima na kuchangia kuzorotesha shughuli mbalimbali za maendeleo. Mwandishi wetu Shaban Kwaka kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma na ripoti zaidi.
Uzinduzi wa bodi mpya ya mshahara unafanyika mjini Dodoma, ambapo katika hotuba ya ufunguzi waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu Jenista Mhagama ameiagiza bodi hiyo kusimama imara na kuhakikisha kuwa inakuja na kima cha chini cha mshahara katika sekta ya umma na binafsi kinachomlinda mfanyakazi na kuepuka migogoro isiyo ya lazima.
Lazima tujue kima cha chini kiangaliwe vizuri, kisije kikasababisha migogoro isiyokuwa ya lazima na kuzorotesha uchumi wa nchi yetu. Lakini kima cha chini kisichozingatia hali halisi ya uchumi wa nchi yetu kinaweza kuzorotesha maendeleo ya nchi, uwekezaji na biashara katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile kima cha chini kisichozingatia hali halisi ya maisha ya wafanyakazi kinaweza kusababisha migogoro na kushuka kwa morali ya wafanyakazi na pia tija kutokupatikana. Hivyo ni jukumu lenu sasa, wajumbe wa bodi, kuweka mizania ya uhalisia wa mazingira yote haya ambayo nimeyasema.
Waziri pia akaitaka bodi hiyo kufanya utafiti na kila linalowezekana ili kupata kima cha chini kinachoridhisha.
Kufanya mapitio, kufanya uchunguzi, kuengage majadiliano ili kufikia mwafaka wa mapendekezo kwa mawaziri wenye dhamana. Ni lazima bodi hizi ziangalie na kuzingatia maslahi ya nchi na mustakabali wa uchumi wa nchi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya kima cha chini cha mshahara katika sekta ya umma Gertrude Mlaka ameahidi kuwatendea haki watumishi wa umma, huku mwenyekiti wa bodi kima cha chini cha mshahara wa sekta binafsi Kubuka Filimoni akiahidi kutofanya kazi kisiasa.
Kitakachotawala zaidi hapa ni kupata takwimu sahihi na kuzifanyia kazi na kuishauri serikali kwamba hivi tunavyoona basi mtumishi wa umma aweze kupata kima hicho ambacho tunaona anastahili.
Kwa hiyo hii si bodi ya kisiasa, si bodi ya mazungumzo tu, lakini bodi ya wataalamu ambao tunaamini watatoka na utaalamu na uzoefu kutoka katika sehemu zao na kusaidia katika kuzungumzia mambo ya kuweka vima vya chini vya mishahara.
Kuzinduliwa kwa bodi mpya ya mishahara kumepelekea kufutwa rasmi kwa utitiri wa bodi zilizokuwa zikishughulika na upangaji wa mishahara kulingana na kada na sekta mbalimbali. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC,